Sisi ni Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ni kusikiliza matatizo ya nani? Ya watu. Mnaweza mkaimba sana, mkacheza ngoma, lakini kama matatizo ya watu hayazungumzwi na hayatafutiwi ufumbuzi, watu watakuwa bado hawana hakika kama chama hiki kinashughulika na matatizo yao. Sasa nimemuelewa rafiki yangu wa TANROADS, tatizo lake la bajeti ni la kibajeti, anapewa shilingi bilioni 1. Kwa hiyo anatengeneza sana ni kilomita moja moja au moja na robo, na kwa kuwa barabara ina kilomita 56, kwa bajeti hiyo manake atakamilisha kwa miaka 56. Hilo ni tatizo la kibajeti ambalo inabidi kulifikisha kwa waziri anayehusika ili aone namna anavyoweza kusaidia, kwa sababu jambo hili limeahidiwa na marais wangapi? Watatu. Lazima tulifikishe na tutazungumza na mamlaka zinazohusika. Mjue ya kwamba masuala haya ya maendeleo ni ya nchi yote, sio ya mkoa mmoja. Kwa hiyo kama sisi tu hatuwezi kwenda kusema yanayotusibu, basi tutabaki hapa miaka 56 bila barabara. Kwa hiyo tutafikisha hiyo hoja kwa waziri wa ujenzi, na kwa sababu tayari tumeshamueleza atakwenda kusisitiza barabara ziko 4 katika mkoa wa Mara ambazo kwa bahati mbaya zote bado hazijakamilika. Tuna barabara inayotoka hii ya Mika kwenda Kirongwe, tuna barabara ya kutoka Tarime kwenda Serengeti, tuna barabara ya kutoka Sanzate kwenda Nata hadi Mugumu, na tuna barabara inatoka Musoma kwenda Busekera. Barabara zote hizo ziko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hatuendi kuzungumza jambo jipya, tunaenda kuhimizana namna ya kutekeleza ilani ya nini? Ya Chama cha Mapinduzi. Kipimo cha kumalizika mapema kwa sababu ziko katika ilani ambayo inakamilika mwaka huu. Hata kama tusipoimaliza tutaingiza katika ilani inayofuata, lakini utekelezaji uonekane unaendelea.